Msanii, tumuite kondakta wa daladala au tukuite nani leo?
Kutana na
Kwa sasa hivi mimi kama mnavyoniona ni conductor ndani ya daladala For You Tour. Kwa hiyo mnaweza mkaniita conductor, lakini ni msanii.
Kondakta msanii.
Conductor msanii.
Sasa nini leo ambacho kinachoendelea, kwa sababu watu wanajua ni daladala tour.
Yeah.
Sasa daladala tour maana yake ni nini? Kuna ngoma una release leo au nini ambacho umeamua kuja nacho?
Kwanza kabisa lengo kubwa la kuwa na daladala tour ni kwa sababu nimeamua kuachia project yangu nikiwa ndani ya daladala. Yaani exclusive inaanzia kwenye daladala, ndio maana ikaitwa For You Daladala Tour. Na wimbo wenyewe ambao utaenda kuutambulisha unaitwa For You, ambao utakuwa unapatikana muda si mrefu kwenye digital platform zote, ambapo wasikilizaji wapenzi wa muziki watapata kusikiliza na kustream wimbo kwa namna ambavyo wataipenda wao.
Aha. Sasa.
Kwa hiyo hii shughuli yote ya daladala tour ni kwa sababu ni na release wimbo.
Sasa.
Yeah, na nimeamua kuifanyia kwenye daladala tour kama hivi.
Jambo zuri sana.
Yeah.
So ni idea hii nani alikupa? Nani alikwambia kwamba ukifanya kitu hiki na ukizindua ngoma yako huenda ikaipush na ikaenda?
Ya kwanza kabisa ukiachilia tu kupush, mimi na meneja wangu Imani tulikaa kwa pamoja tukafikiria, unajua lazima mfikirie kitu cha tofauti kidogo, nje ya box kidogo, kwa sababu tumezoea kila siku tunatambulisha nyimbo kwa interview labda redioni au link on bio, ndio kitu ambacho kimezoeleka, nisaidie kushare vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona pia nikifanya kitu kama hichi itakuwa lengo ni kuleta utofauti na sanaa ni kufanya sanaa. Kwa hiyo tuko kwenye kuifanya sanaa hiyo iendelee kuwavutia watu wengi zaidi, waone kwamba tunaweza kufanya vitu vingi zaidi ya link on bio tu. Yeah.
Okay, tuwape nafasi mashabiki sasa ambao wanatakiwa kujua wewe, uwafahamishe, au sio?
Yep.
Kabla ya kurudi kwenda kwa mashabiki kwanza, Vanillah yuko Kings Music, tunalifahamu hilo.
Yep.
Ndio.
Hatumuoni Kiba, hatumuoni Abdu, hatuoni familia hapa.
Familia kama familia tu hiyo.
Na hili jambo ni kubwa, umesema leo una release ngoma brother.
Yeah. Yeah.
Sio kitu kipolepole. Familia iko wapi?
Mpaka swala kufikia hapa na nashukuru kwamba familia au timu nzima, uongozi wangu Kings Music wanalifahamu na wameplay part kubwa mpaka jambo kufika hapa. Kwa hiyo discussion ambazo zimefanyika na uamuzi ambao umetoka, idea ambavyo imeanza, imedadavuliwa na kuongezewa mawazo zaidi, ni familia imeshafanya kwa nafasi kubwa, lakini kwa sababu tayari wanaamini timu pia ambao niko nayo, ambao meneja wangu Imani na viongozi wengine ambao niko nao, hakukuwa na haja ya wao kuwa hapa kwa sababu wanaamini jambo litaenda vizuri. Imani yao ni kubwa, kijana wao wanajua kabisa siwezi kufelisha jambo. Kwa hiyo wako zao na nadhani watakuwa wanashuhudia live kitu kama hichi kikiwa kinaendelea.
Au sio?
Yeah. Na unajua nimeamua kuleta ile jambo kwenye daladala kwa sababu kwanza kabisa unajua daladala ni chombo ambacho wanatumia watu wengi sana. Watu tofauti tofauti wanakutana kwenye daladala. Na ukiangalia ni watu ambao ukishakuwa kwenye daladala ina maana hakuna levels, wote mnakuwa wamoja. Ila ukiachilia hivyo pia ni usafiri ambao umetusaidia watu wengi sana na unaendelea kuwasaidia watu wengi. Ni usafiri ambao hata mimi mwenyewe nimeupanda sana, naweza nikasema ni moja kati ya usafiri ambao pengine kwa namna moja au nyingine umenifikisha hapa, kwa sababu kwenye mapambano yangu ya kwenda studio, kwenda wapi kabla sijajipata, ni kwamba nimepanda sana daladala kwenda ma studio, kwenda mawapi. Na ukiacha hivyo pia daladala haiwezi kuwa daladala bila kuwa na conductor na dereva wake.
Kwea sana baba. That's true.
Na dereva na conductor ni watu ambao wanatusupport sana, wanasupport sana mziki. Nadhani nyinyi wenyewe ni mashuhuda, ukipanda kwenye daladala mara nyingi sana kunakuwa na mziki unachezwa. Unaweza usipate time ya kusikiliza mziki, lakini ukipanda kwenye daladala utasikia mziki. Wanatumia pesa zao kununua flash, kuweka nyimbo na bado wana play. Kwa hiyo tunapata wasaa mzuri sana wa kufanyiwa support ambao watu wengi kama hivi mnavyoona, watu wengi wanaingia. Mziki uko unalia kwenye daladala, hiyo ni promotion tosha, wana support vya kutosha. Ila hawaishii hapo tu. Tunaona daladala nyingi sana kuna sticker wanabandika za wasanii, wananunua kwa pesa zao. Hiyo yote ni love, kuonyesha namna gani ambavyo wana support. Kwa hiyo kwangu mimi nikaona ni watu ambao ni wa muhimu sana kwenye career yangu ya muziki. Mimi ni shuhuda pia, nimewahi kwa wakati huo naachia nyimbo zangu mwenyewe kabla sijawa Kings. Nilikuwa naweza kupanda daladala moja moja, lakini sikuwa na niliu hiyo ya kusikika sana. Nilikuwa nashuhudia mwenyewe, nasikia wimbo wangu unalia. Nimekaa kwenye siti, nimekaa na mtu pembeni, lakini hajui kama ule wimbo ni wa kwangu na siwezi kusema, lakini nilikuwa naona namna gani ambapo support kwenye daladala inakuwa ni kubwa.
Sasa.
Kwa hiyo nikaona pia kwa sababu kwenye daladala pia tunakutana na watu wengi sana, Si watu wote ambao wanapata nafasi ya kuja kwenye maklabu, ya kuja kwenye shows ambazo tunaandaa. Kwa mfano labda tuseme conductor na dereva, kazi yao labda saa 11 ndio wanaamka. Saa 11 kufunga, labda wanafunga hesabu zao na nini, wanaenda kupaki saa 6. Shows mara nyingi ni usiku. Kwa hiyo ni watu ambao hawapati muda mwingi sana wa kuweza kushiriki katika zile shows, events na nini, lakini ni watu ambao wanapenda mziki na wanatusupport. Kwa hiyo kwa sababu sina cha ziada cha kuweza kuwalipa au kuonyesha namna gani ambavyo naguswa na support ambao wanaitoa, nikaona nifanye kitu kama hichi kuonyesha thamani ya kile ambacho wanakifanya, kwamba kinaonekana mimi nimekiona na ninathamini.
Kabisa.
Ya ndo lengo kubwa la kuwa kwenye daladala.
Hauoni kwamba leo angekuwepo Kiba ndo dereva, alafu Abdul Kiba angekuwa conductor pale, na wewe ungekuwepo huku, huoni kwamba ingeongeza kitu na ile kushow love kama unavyosema kwamba kuna baadhi ya mashabiki hawawezi kuwaona nyinyi paka katika mashow?
Yeah.
Huoni ingeongeza kitu kwako hii?
Ya kwanza kweli kwa unavyosema, kwa sababu ALIKIBA ni msanii mkubwa na fan base kubwa, na ingeongeza kitu kikubwa sana, lakini pia mwisho wa siku ingeharibu kabisa, kwa sababu moja, hizi mic zote ambazo tunapiga story hapa zingeenda kwa Kiba, zingeenda kwa Abdu.
That's true. Kwa nini?
Kwa hiyo wangepoteza concentration nzima ya For You Daladala Tour. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wangekuwa na concentration na kumuuliza ALIKIBA kuhusu labda Samakiba ile na nili foundation na nini. Kwa hiyo kusingekuwa na utulivu huu, watu wangekuwa wanang'ang'ania sasa hivi kupata picha na Kiba. Kwa hiyo ikawa ni vyema asipokuwepo ili mambo mengine yaendelee vizuri.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nasema kwamba Kiba angekuwepo jambo lako lingezimwa.
Wewe mwenyewe unajua.
Okay, tupate time ya mashabiki wao wana lipi la kuzungumza siku ya leo. Nianze na nani hapa? Tuanze na nani?
Tuanze na mashabiki.
Mashabiki.
Okay, sawa. Mashabiki nataka bana, ni muda wa mashabiki.
Hapo kati vipi hapo kati? Vida.
Naam.
Mashabiki tena. Mashabiki wa Vanillah tupo. Na of course tumekuja kwenye daladala.
Yeah.
Tupo kwa ajili yake Vanillah.
Sawa sawa. Una lipi la kumwambia Vanillah leo kwa sababu anazindua project yake mpya?
Tupo.
So kama shabiki una lipi la kumuuliza na una maoni gani katika muziki wake?
Kwanza mimi nilitaka kufahamu zaidi kuhusiana na kwa nini Vanillah ameamua kutupandisha daladala leo. Yani project yake mpya, kwa nini ameamua kutuleta kwenye daladala kutoka mawasiliano tuende mpaka Buguruni kwa ajili ya kusikiliza project mpya. Vanillah, kuna nini ndani kwenye hii ngoma labda mpaka watupandishe sisi daladala?
Nani? Yaani ngoma inahusu nini?
Kwanza kabisa wimbo unaitwa For You. Ni wimbo ambao nimeshirikiana na msanii kutoka hapa hapa Tanzania. Nadhani pia nisingependa kusema, labda pengine kwa sababu kuna watu ambao wanafuatilia muziki na nimejua kuna watu kadhaa ambao wananifuatilia na wananijua.
Mashabiki wapo hapo.
Tawapa nafasi ya kubashiri kidogo ni msanii gani ambao wanaona kabisa kwenye huo wimbo wa For You, ambao For You inahusiana na mapenzi, lakini ni mapenzi ambao unajua For You ni wimbo ambao unazungumzia ni kama nakubali cha kwangu. Yaani kuna mstari mmoja unasema wanaowasifiaga wa India eti kwamba wanavutia, baby huenda hawajakujua maana wanakosea. Kwa hiyo mimi naona ni kiasi gani ambacho unamuona baby wangu ambaye ni Mwafrika, ana rangi, ana kala ambayo ni karakta zote za Kiafrika, alafu mimi namuona mzuri na nawashangaa yani wanaowasifiaga wa India, na maana inawezekana hawajawahi kukuona wewe.
Kuna vitu ambavyo hajaviona kwenye
Hawajawahi kukuona ndio maana. Kwa hiyo wakimuona huyo bebe lazima wa float.
au vipi?
Yeah.
Kwa tuwaulize sasa mashabiki zako sasa watuambie, kwa sababu naamini wanatamani kufahamu wewe msanii.
Okay, tuanze na hapa dada hapa.
Yeah, kabisa.
Huko tunaenda hivi au sio?
Waulize sasa
Na karibisha maswali.
Swali. Jamani hapa kama kuna swali.
Ni eti kama shabiki yangu ungetamani kusikia kitu gani au kujua kitu gani ambapo ni kwa mara ya kwanza tunakutana, ni kitu gani ambacho ungetamani kukisikia au kukifahamu kutoka kwangu?
Kwa mara ya kwanza kukutana na wewe na swali ninalotaka kujua kutoka kwako ni umemsifia sana bebi wako kwamba ni black African, very beautiful, sijui ni nini India.
Yeah. Ndio. Yep. Yep. Yeah.
Ni nani? Tueleze jamani, tuweke wazi. Bebi huyo nani?
Unajua cha kwanza
Imeumana.
shabiki ana maswali ya kichokozi huyo. Cha kwanza ni kwamba ukiwa msanii unajua haujifanyii wimbo mwenyewe au haujiandikii mara kwa mara. Unaandika kwa ajili ya watu. Naweza nikawa siko kwenye mapenzi hayo, lakini nikawasemea watu, nikawaimbia watu na wakaenjoy kwa kuwa vile ndivyo wao wanavyoona. Unajua unachokiona wewe kizuri kwa mwingine sio kizuri. Kwa hiyo jibu ni kwamba unaweza, kwa mfano wewe uko kwenye mahusiano, Hapana, yuko single.
Uko single.
Ila sasa utakayempata wewe utakuwa unamuona ni handsome boy, safi, yani anakuvutia, anakufurahisha wewe, ila anaweza asimfurahishe mtu mwingine. Ndicho kinachotokea kwenye huo wimbo. Kwa hiyo ni mtu yoyote, huo wimbo unamuhusu mtu yoyote yule ambaye yuko kwenye penzi na anaamini kabisa mimi sioni kama huyu, yani hapa nimefika, ndoa ipo, au kama tayari wako kwenye ndoa, basi hiyo ni ndoa ya kufa na kuzikana. Yeah.
Oa, wa mnaoshoot. Naona kama mpati picha nzuri ya watu kama wanauliza maswali. Kwa nini msingekuja huko mbele?